Akizungumza wakati wa utiaji saini huo, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amewataka wazabuni hao kukamilisha ujenzi wa masoko hayo kwa wakati ili kumpa moyo rais na taasisi zake kufanya naye kazi nyingine zinapojitokeza.
Mingi sana ndani ya mkoa wetu, lakini anzeni tuwaone kama kweli mnaweza. Mmenihakikishia wekezaji kwamba mmekuja mkalalamika mkasema kwamba siku zote tunaamini labda sisi hatuamini, lazima awe mgeni tu mzungu. Sasa Swahili tumeshakupenda tena, wazawa kindakindaki wa Zanzibar. Hebu muonyesheni rais, muonyesheni rais kwamba sisi tunaweza, sisi ni Watanzania ambao tunaweza kuwekeza kuliko kumleta mtu nje. Imani yetu kuwekeza kwenu tutapata namba kubwa ya ajira. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya ajira 300,000 mtaisaidia na nyinyi, naamini hilo. Lakini mambo mengi ambayo mmekubaliana na manispaa yetu katika kuyatekeleza yote, naamini mtayatekeleza kama mlivyokubaliana. Kazi sasa ikaanze. Naamini sasa nikipita pale Kwerekwe baada ya muda si mrefu nitakuwa namkuta DC kaeka mikono nyuma na bakora yake, huku akiangalia gorofa zake zinakwenda juu. Lakini wakati huo nategemea mkurugenzi, wakati DC yuko Kwerekwe, mkurugenzi atakuwa yuko Jumbi anaangalia namna gani, kwa sababu miradi hii tunategemea iende sanjari.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Magharibi B Hamida Musa Khamis amesema tayari wameshazungumza na wafanya biashara wa masoko hayo na kukubaliana wapishe mwaka mmoja ili ujenzi uweze kufanikiwa.
Kwa mkoa tukuhakikishie kwamba kazi hii itakwenda kwa muda uliopanga, kwa sababu maandalizi tulishayaanza kabla. Bahati nzuri wafanya biashara wetu waliopo ndani ya soko ambao kwa hesabu ya haraka haraka tuna kama 3,500, lakini kama ulivyoona katika mapendekezo na plani za ujenzi huu, masoko haya yatakwenda kuwaunganisha wafanyabiashara wasiopungua 500 katika kila 5,000 katika kila soko. Manake nini? Manake zile ajira 300,000 zinapatikana kwa asilimia kubwa ndani ya masoko haya mawili. Na madhali leo tumesha saini, bila shaka kuanzia kesho sisi tutakuwa na wakati mzuri wa kulikamilisha na wafanyabiashara wetu, kwa kuwa maeneo ya kuwapeleka tumeshayapanga.
Naye mkurugenzi wa manispaa hiyo Khadija Saidi Simai amesema adhima ya serikali ni kuweka mazingira mazuri ya kufanyia shughuli zao ili kuondokana na changamoto zinazojitokeza masokoni humo.
Biashara hatua moja baada nyingine lilipoanza tu hili na wameliridhia. Wito wangu kwa wananchi kuambia kwamba tuwe tayari kwa hili, kwa sababu azma ya serikali ni kuwawekea mazingira mazuri ya kufanya biashara. Sasa hivi sote Wazanzibari tukipita Kwerekwe tunaiona changamoto iliyopo. Changamoto haivutii, changamoto inaleta hata ule ukakasi hata kwa sisi manispaa kiutendaji, kwa sababu huwezi kwenda kumuondosha mtu kwa pale anatarazak, lakini huwezi kumuondosha kama hujamwekea mazingira mazuri na palipo salama. Kwa hiyo nawasihi tuwe watulivu, serikali imeshatenga maeneo, tukiwa tayari leo tusha sign na wakati wowote tutawahamisha wafanyabiashara, na serikali imeridhia masoko haya tuyajenge kwa wakati mmoja yote mawili. Wawe wastahamilivu, of course watakutana na changamoto nyingi za kuhama katika maeneo yao ambayo yalikuwa yakifanyiwa masoko na kule ambako tutahamia, lakini tustahamili kwa sababu kheri huja kwa subra, na mwaka mmoja kwenye uhai wa mwanadamu mpaka mwaka mmoja na nusu sio mkubwa.
Akizungumza mara baada ya kukamilika utiaji saini huo, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Hillview Family Mohamed Sefu Mohamed ameahidi kukamilika kwa ujenzi wa masoko hayo kwa wakati na kuomba imani kwa Wazanzibari.
Shukuru kwanza Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi kwa vision yake ya kuweza kutuangalia mpaka sisi wazalendo na kuweza kutuamini kwamba tunaweza kuwekeza katika nchi yetu. Tushukuru ngazi ya serikali na watendaji wake kutusaidia toka tulipoanza mpaka tumefika hapa leo tunasaini. Nishukuru timu yangu, technical team, kwa jitihada yao kwa muda mfupi tuliopewa kufanya baadhi ya mambo na wao wakatekeleza na wakafikisha katika lile linalotakiwa na kulikamilisha na kulifikisha pale panapohusika. Mimi sina zaidi isipokuwa nihakikishe tu tutakwenda katika ile kasi ya 5 plus ya Mheshimiwa 5G ya kuweza kukamilisha katika ule muda ambao tumekubaliana kukamilisha masoko haya.
Ujenzi wa masoko hayo utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 17.1 kwa upande wa soko la Jumbi na shilingi bilioni 39.6 kwa upande wa Mwanakwerekwe, ambapo mkataba wake kila baada ya miaka 5 wanaweza kuupitia na kujiridhisha utendaji kazi wake. Ali Gulam, ZCTV Habari.